Mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Olivia. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe ambaye umechoka kumsumbua Mungu. Msumbue Mungu, mwana wa Mungu. Usiache kumsumbua Mungu kwa hitaji lako, atajibu. Ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu anayeweza. Ni Mungu anayetosha. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabariki. Hata kama utaendelea kung'ang'ana na dini yako, ukiona ya kwamba kuokoka hakupo, Yesu yuko hai. Na Biblia inasema kila atakayemwamini Yesu ataokolewa. Unahitaji wokovu, unahitaji neema ya Mungu, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu ili uweze kutawala. Maandiko yanasema na tufanye mtu kwa sura yetu akatawale. Ni haki yako kutawala. Je, umeshatawala? Umetawala kiuroho, umeshatawala kiuchumi, umeshatawala kiakili? Kama bado, endelea kumsumbua Mungu. Yuko mtu katika Biblia ambaye alimshinda Mungu na alimsumbua mpaka akampa hitaji la moyo wake. Umeshaomba mara ngapi? Umefunga, umetoa sadaka, umehakikisha unaishi maisha matakatifu? Kama bado, endelea kumsumbua Mungu. Huyu mtu tunampata katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 25. Anasema, naye alipoona ya kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akageuka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana asifiwe. Inawezekana anasema na mtu ambaye amekuwa na matamanio ya kuwa mtu fulani, ya kufanya kazi fulani, ya kuwa na mahusiano fulani, na baadaye unaona vile vitu vyote havitokei. Huyu Yakobo alimng'ang'ania malaika kwamba hapa utoki mpaka unibariki. Mungu anataka aone juhudi yako ya kumtafuta yeye, na ni Mungu mwaminifu. Anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Alafu tulikirimiwa jina la Yesu, ni jina linalopita majina yote, ukiliita linatenda. Huyu alimshikilia malaika. Inawezekana na wewe unasema mimi nimechoka. Huyu alishindana na Mungu na Mungu akampa kile kitu kwa kung'ang'ania kwake. Hili jambo utaliona hata wakati wa Yesu alipokuwa duniani, alipokutana na Wayahudi, kuna vitu vingi vilikuwa havitokei, lakini baadaye waliamini. Yuko mwanamke mmoja ambaye mtoto wake alisumbuliwa na mapepo kwa muda mrefu, kwenye Mathayo 15 na ule mstari wa 28 tunaona alipong'ang'ana kumsumbua Yesu, ndipo Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Mungu anataka imani. Wakati unamsumbua Mungu uwe na imani. Wakati unatoa sadaka, wakati unaenda kwenye dhehebu lako, wakati unafanya harakati za ulimwengu, uwe na imani ya kwamba Mungu unayemuomba atafanya. Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. We unasikia nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Je, unasikia maneno yanayokuonyesha uwezi? Je, unakutana na watu wanaokuonyesha umeumwa utakufa? Je, unakutana na kazi ambazo kila siku kinapojaribu kufanya biashara ina collapse? Mng'ang'anie Mungu, muamini Mungu. Yule yule Mungu aliyekutetea jana anaweza hata sasa.
Ili Mungu umng'ang'anie na akujibu, ni lazima ujitakase, ni lazima uwe na utakatifu ndani yako. Tunaye Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye huwezi kushare utukufu wake na mwanadamu. Jitakase. Isaya 59 anasema sikio lake sio zito hata asiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Unaweza kumng'ang'ania Mungu huku ukiwa una uovu, Mungu hatotenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamng'ang'ania Mungu kama huyu Yakobo alivyobadilishiwa, unataka Mungu akubadilishe kazi, akubadilishe mahusiano, akubadilishie maisha. Unapomng'ang'ania uwe na imani. Unapomng'ang'ania ujitakase, uwe na utakatifu, maana hawasikii wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye ile Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata asiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Naongea na mtu ambaye inawezekana unaona haujibiwi kwa sababu ya dhambi zako. Tubu na utengeneze leo, Mungu atafanya. Naongea na mtu ambaye umejaribu mara nyingi na unaona unafeli na unahisi umelogwa. Hata kama umelogwa, jina la Yesu liko juu ya uchawi. Hata kama una nguvu ya ukoo imekung'ang'ania, wewe unachotakiwa ni kung'ang'ania Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Mpendwa unasikiza kipindi hiki asubuhi ya leo, Mungu yuko karibu kuliko unavyofikiri. Mungu anataka uaminifu wako kwake. Mungu anataka umwamini. Huyu mwanamke mtoto wake alisumbuliwa muda mrefu. Kwa nini aliendelea kumsumbua Yesu? Unaona wakati anamwambia mimi siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa, akasema hata huyo ambaye hastahili naomba mimi nile chini ya hayo makombo. Unapong'ang'ana sana kumsumbua Mungu, unagusa moyo wa Mungu. Kitu kingine ambacho kitafanya Mungu akujibu ni moyo wa shukurani. Je, unamshukuru Mungu hata kwa maisha ulio nayo, hata kwa uzima ulio nao? Mungu wetu anapenda kuabudiwa, anapenda kuinuliwa, anapenda kushukuriwa. Unapong'ang'ania Mungu, usigeuke pembeni. Tunaye mtu alitumwa na Mungu kutoka katika nchi kwenda sehemu nyingine, mke wake akageuka nyuma, akawa jiwe la chumvi. Kama umechagua kuishi maisha kumtegemea Mungu, ninakusihi asubuhi ya leo usigeuke nyuma, usiangalie ulikotoka, usirudi kwenye miungu, usiangalie mateso na magonjwa ulio nao. Liamini neno la Mungu ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Mungu anabariki, ya kwamba ana nguvu. Hajaanza kuwasaidia wanadamu leo. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi, ukisoma sura ile ya 8 na ule mstari wa 33, anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Utakatifu, kufanya kazi kwa bidii, kuamini. Utakapochanganya na maombi na kumng'ang'ania Mungu kama Yakobo, nina uhakika atakubadilishia jina lako. Utatoka kuitwa maskini, utaitwa tajiri. Utatoka kuitwa ombaomba, utaitwa mtu anayebariki. Utatoka kuitwa mtumishi wa Mungu ambaye hueleweki, na utakuwa na mafuta ya Mungu yanayojibu mahitaji ya watu. Utatoka kuitwa muumini ambaye kila mwaka siku unaenda kanisani, unakaa unasikia neno unaondoka, lakini lile neno halizai matunda katika maisha yako. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe ya kwamba ng'ang'ania Mungu, shikilia imani, endelea na Mungu, usikate tamaa. Ukisoma Luka anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Yesu hakukata tamaa, na wewe usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika nimesema na wewe. Yakobo alimng'ang'ania malaika akabadilishiwa jina. Asubuhi ya leo naona Mungu akikubadilishia jina. Ukitoka kuitwa hilo jina ambalo unalo na kupewa cheo kingine kiroho, kimwili na kiakili. Pokea baraka za Mungu. Endelea kupokea nguvu ya kuomba na kufunga na kutoa na kuwathamini watu wengine. Katika jina la Yesu natamka kibali, mwaka unaokuja ukawe ni mwaka wa baraka katika maisha yako. Ukiendelea kumsumbua na kumng'ang'ania Mungu atafanya. Shalom, shalom.
Uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye. Kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.